Ukraine imetangaza hali ya hatari na kuwataka raia wake kuondoka Urusi mara moja. Bunge limepiga kura kuidhinisha sheria inayowapa raia wa Ukraine ruhusa ya kubeba silaha na jana iliwaita askari wake wa akiba. Mapema hii leo Rais Putin aliweka shada la maua kwenye makaburi ya wanajeshi wasiojulikana karibu na ukuta wa Kremlin. Ni siku ya wazalendo mjini Moscow na kiongozi wa Urusi amewapongeza wanajeshi na wafanyakazi wa kiraia wa jeshini. Bado haifahamiki wazi mpango alionao na wanajeshi hao. Rais Putin hakuwa akichukulia kwa uzito athari ya vikwazo vya jamii ya kimataifa kwa Urusi. Anasisitiza kuwa yuko tayari kwa diplomasia, lakini Marekani haionekani kumwamini na sasa imesema hakutakuwa na majadiliano yoyote. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezungumzia mzozo huo.
Our world is facing a moment of peril.
Tunakabiliwa na hatari kubwa duniani kwa sasa. Natumai tusingefika hapa. Matukio ya hivi majuzi Ukraine yanatupa wasiwasi mkubwa, na ni wazi makubaliano ya kusitisha mapigano hayajaheshimiwa na kuna hatari ya kuongezeka zaidi. Maombi yangu ni kwa wale wote ambao tayari wameuawa, wamepitia uharibifu na wengine kuondolewa katika makazi yao.
So much death, destruction and displacement.
Kimataifa, vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi vimeanza kutekelezwa hii leo. Nchi zaidi ikiwemo Japan na Australia zimefuata hatua ya Marekani na Uingereza kuweka vikwazo. Moscow imepinga hatua hizo, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akitaka hatua kali zaidi kuchukuliwa na NATO. Na NATO inasema kwamba kuna ushahidi kwamba majeshi ya Urusi yanaelekea mashariki mwa Ukraine. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa hii.
Рассмотрев обращение президента Российской Федерации
Bunge la Urusi limeidhinisha mapendekezo ya Ikulu kwa nchi hiyo kutuma majeshi yake kwenda miji iliyojitenga mashariki mwa Ukraine. Hili lilitarajiwa pale wabunge wote walipopiga kura ya ndio. Wengi bado hawajui ni nini mpango wa Rais Putin, lakini hii ni moja ya hatua ya msisitizo ya rais huyo.
Suluhisho bora litakuwa kwa mamlaka ya Kiev kuacha mpango wao wa kujiunga na NATO na kutoegemea upande wowote. Lakini kama hawa wanaoitwa washirika wetu wataipa Ukraine silaha za kisasa, ufumbuzi utakuwa mgumu. Kwa hivyo jambo la muhimu zaidi ni kwamba wanajeshi wanatakiwa kuondoka Ukraine.
Ndani ya wizara ya mambo ya nje ya Urusi, BBC imegundua kuwa hakuna mwenye nia ya majadiliano na kuna hasira kuhusu hatua ya vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Moscow.
Vikwazo hivi ni kinyume cha sheria. Tulijua toka kitambo kwamba ndiyo karata pekee nchi za magharibi watatumia dhidi yetu kutuzuia.
Alipoulizwa haoni kuwa Urusi ndio imekuwa ikichokoza na kushusha hadhi kimataifa, alikana kuhusu hilo.
Ni wewe unaitengeneza hili swala la hadhi, ila hadhi ya nchi za magharibi imejaa damu.
Mfano halisi wa jinsi Moscow inavyotazama ulimwengu kwa njia tofauti. Mamlaka nchini Urusi haichukulii kwa uzito ukosoaji wa nchi za magharibi. Wanadai kutojali vikwazo, lakini kwa sehemu kubwa nchi hii inatengwa na jamii ya kimataifa juu ya mzozo wa Ukraine. Kwa sasa hayo ni matokeo ambayo Moscow inaonekana iko tayari kukabiliana nayo. Lakini hali ni vipi kwa watu wa Urusi? Mvutano wa kisiasa unachochea hofu ya migogoro.
Tunapaswa kuwa na wasiwasi kwamba hali inazidi kuwa mbaya, ni mbaya sana.
Конечно.
Kwa kweli nina wasiwasi. Tuna watoto, waume, sitaki kuwe na vita.
Raia wa Urusi wanatumaini viongozi wao wanaofanya maamuzi watafanya maamuzi sahihi. Ambwene Mwamwaja, BBC.